Nashukuru sana. Majina yangu naitwa Sanya Mbunaya, diwani wa kata ya Kimbiji. Leo hii tumepokea wawekezaji wa kuja kuboresha mazingira ya utupaji taka. Wenzetu hawa kutoka serikali ya Belgium wamekuja kata ya Kimbiji na tulikuwa na eneo tengefu kwa ajili ya matumizi ya takataka. Sasa eneo hilo linaenda kubadilika na kuwa kiwanda cha kuchakata hizo taka, na baadaye taka hizo zinabadilika kuwa vitu vingine ambavyo vinaweza kutumika. Kwa kwetu sisi kama wananchi wa Kimbiji tumefarajika sana, na mimi kama kiongozi nimepokea mradi huo kwa hali nzuri kabisa, kwa hali kubwa, na wananchi wangu wamelipokea hilo jambo. Ni kwamba tunaenda kunufaika na rasilimali taka tunazozizalisha kwenye majumba yetu. Taka zile za vyoo zinachukuliwa na kutengenezwa mkaa, zinatengenezwa vitu vingine vinavyosaidia ujenzi. Lakini taka hizi tunazozizalisha sisi wenyewe kwenye majumba pia zinaenda kuwa rasilimali nyingine, inageuka badala kuwa kama uchafu ambao tumeuzoea. Kwa hiyo kimsingi sisi tumepokea mradi huu na tuko tayari, tunaenda na michakato mingine ya mikutano yetu, lakini kikubwa tunahitaji mradi huu uendelee ili wananchi wa Kimbiji wabaki kuwa salama, na Kimbiji itakuwa ni ya mfano kwa masuala ya taka kwa Kigamboni. Tunahakikishia hilo, tunaenda kujipanga vizuri mimi na viongozi wenzangu kuhakikisha taka zote za mitaani tunakusanya hapo na mji unakuwa safi kabisa. Nashukuru sana.
Ninaitwa Jacob Kihila. Ninaratibu mradi wa usafi na mazingira ambao unaendeshwa na Chuo Kikuu Ardhi Tanzania kwa kushirikiana na vyuo mbalimbali nchini Ubelgiji, na ni mradi wa utafiti ambapo tunahitaji kuweza kuonyesha namna nzuri ya kusafisha na kushughulika na taka ngumu ili kuweza kusafisha mazingira kwanza, lakini pia kuweza kutoa fursa mbalimbali zinazotokana na maji taka na taka ngumu. Kwa hiyo haya ndio makusudi makubwa ya mradi ambao tumeuleta Kimbiji ili kuweza kuwasaidia wananchi wajifunze kutokana na mradi huu wa utafiti ili ya kwamba baadaye waweze kusafisha maji taka katika namna inayotakiwa, alafu wapate rasilimali ambazo zinatokana na maji taka pamoja na taka ngumu, ambazo kwa kifupi nizitaje, unaweza ukapata nishati ambayo iko katika gesi, biogesi ambayo unaweza ukatumia kwa kupikia. Unaweza ukapata mkaa unaozalishwa ambao pia unaweza ukatumika kwa kupikia. Unaweza ukapata maji safi yaliyosafishwa ambayo unaweza ukayatumia kwa matumizi mbalimbali, hususan kumwagilia bustani na matumizi mengine ambayo hayazingatii sana ile afya ya mtu. Unaweza ukazalisha mbolea ambayo inaweza ikatumika shambani na ukapunguza gharama ambazo zingetumika kununua hizi mbolea ambazo zinatumika kila siku. Na unaweza pia ukapata malighafi kwa ajili ya ujenzi ambao unaweza ukatumika. Kwa hiyo kifupi tunataka tuwaonyeshe wananchi ya kwamba kutokana na taka na maji taka unaweza ukapata vitu vyote hivi. Kwa hiyo kwa namna hiyo unatatua changamoto za uchafu wa mazingira, kitu cha kwanza, lakini kitu cha pili unapata faida kwa fursa mbalimbali ambazo unazipata katika taka hizo. Unapata vitu vyote hivyo. Kwa hiyo kama ulikuwa unanunua kuni na kuni hizo unapikia zinachafua mazingira, unapata moshi, sasa una gesi ambayo hauhitaji kuinunua ambayo unapikia. Kwa hiyo hapo umeokoa fedha ambayo ungeitumia kununua gesi au kununua mkaa. Au unapata huo mkaa ambao ni aina nyingine ya nishati ambayo unaweza ukaipata. Kwa hiyo badala ya mkaa wa kununua huu ambao pia unatusababishia tunakata miti na tunapata majanga mengine yanayotokana na mabadiliko ya hali ya nchi. Una mikaa hiyo inaachwa kutumika, tunatumia mkaa mbadala unaotokana na taka ngumu na tunaokoa mazingira katika namna hiyo. Kwa hiyo badala ya kuwa na gharama kubwa za ujenzi, unapata malighafi ambayo inapatikana kwa njia rahisi zaidi na unajenga, kwa hiyo unakuwa umeokoa pia.
Kwa hiki ni faida kwa wananchi ambao tunataka tuweze kuionyesha kupitia mradi huu wa utafiti. Mradi huu kikubwa utafanywa na wanafunzi ambao tutawatumia, wataonyesha yote haya, lakini tutakuwa na kitu kingine cha kuweza kuelimisha jamii na kuweza kuwaonyesha ili baadaye waweze kutumia matokeo ya utafiti huu kuendeleza mradi kwa ajili ya ufanisi wa maisha yao.
Kwa jina naitwa Sware Yusuf, ni mkazi wa mtaa wa Kizito Uonjwa. Mimi napenda kuwashukuru sana serikali kwa kutuletea mradi, kwa sababu mradi ukiwa kama mradi una faida nyingi, na sisi tumeonelea kwamba tukiangalia katika mtaa wetu wa Kizito Uonjwa una changamoto nyingi sana, hususan ni changamoto ya ajira. Ajira ni changamoto ambayo inaikabili dunia yetu kwa ujumla, lakini sasa tukizingatia mradi ukija vyema katika mtaa wetu wa Kizito Uonjwa, hususan utatupatia sisi vijana ajira, hususan kuwa hata vibarua katika ule mradi, na vile vile utatusaidia katika kutatua changamoto mbalimbali. Tukiangalia katika sasa hivi nchi inapopata maendeleo kwamba kuna changamoto kwamba misitu inapotea, kwamba hata katika kutumia nishati ya kuni, kutumia nishati ya mkaa itakuwa ni adimu. Kwa hiyo kupitia mradi huu, kwa sababu tumeambiwa kuna malighafi ambazo zitazalishwa kupitia zile taka, ikiwa ni gesi pamoja na maji kwa ajili ya kumwagilia bustani. Kwa hiyo itatusaidia sisi katika kusaidia mashughuli nyingi za nyumbani, kutatua changamoto ya nishati ya kupikia ikiwa gesi pamoja na mkaa. Na vile vile tumeambiwa tutapata yale malighafi ambazo yale zile taka zitatumiwa, tutapata kwa ajili ya tutazalishwa mbolea, na tutapata na maji, na nyingine tabakia maji kwa ajili ya matumizi mengine kama bustani na nini. Kwa hiyo huu mradi sisi tunaufurahia sana na tumeupokea kwa moyo mmoja na tumeupokea kwa mikono miwili, kwani ni moja wapo ya njia sisi ambazo tutatatua changamoto nyingi ambazo zinatukabili sisi wakazi wa Kizito Uonjwa. Sisi tunashukuru sana serikali na tunawapongeza sana serikali kwa kutuletea mradi. Usiwe mwisho bali uwe mwanzo, waendelee kutuletea miradi mingi zaidi. Asanteni.